Wakati huo mtazamaji wa Shujaa Media, basi kama bado hujasubscribe mpaka dakika hii hapa, mimi nikuombe uchukue japo hata sekunde moja uweze kusubscribe usiweze kupitwa na taarifa zote za kimichezo na za kiburudani ambazo zinakujia hapa ndani ya Shujaa Media. E bana, watu walikuwa na maswali mengi sana na kujiuliza kuwa ni mwamuzi yupi ambaye ataamua mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns ya huko nchini South Africa. Sasa mimi nikwambie tu kuwa mwamuzi wa kimataifa raia wa nchini Misri Amin Mohamed Omar ndiye mwamuzi wa mchezo wa robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaochezwa Jumamosi ya wiki hii kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa nchini Tanzania, ambapo Amin Mohamed Omar alichezesha mchezo wa nusu fainali mashindano ya AFCON kati ya Nigeria dhidi ya Afrika Kusini, ambapo kwenye michuano ya AFCON pia alichezesha michezo minne akianza na mechi ya ufunguzi baina ya Ivory Coast dhidi ya Guinea Bissau, akachezesha pia mechi ya Tanzania dhidi ya DR Congo, na mchezo wake mkubwa kwenye michuano hiyo ni wa nusu fainali baina ya Nigeria dhidi ya South Africa, akimpa kadi nyekundu beki wa Mamelodi Grant Kekana. Kijumla alitoa kadi za njano 6, nyekundu 1 kwenye mechi 4 alizochezesha AFCON. Amechezesha AFCON 2021 na alikuwa mwamuzi kwenye kombe la dunia la vijana pale Brazil 2019. Bana, ni stori fupi ya mwamuzi ambaye atakayechezesha mechi ya Young African dhidi ya Mamelodi Sundowns ya huko nchini South Africa, ambapo mechi hiyo itakayochezwa tarehe 30 Machi Jumamosi mwaka 2024, ambapo itakuwa ni mechi kubwa sana ya kufuzu nusu fainali kati ya vigogo wao wawili Young Africans pamoja na Mamelodi Sundowns. Bana, katika michezo ni stori kubwa ambayo tunayo hapo, tumekupitishia mtazamaji wa Shujaa Media. Basi kwa taarifa nyingine zote za kimichezo na za kiburudani usiache kusubscribe hapa. Jina langu mimi ni Liambo.